Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. إخوة الإسلام والإيمان، إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: أربع من السعادة، أربع من السعادة. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia mambo manne ni katika furaha ya dunia. Leo kwa mara nyingine tena nataka niwathibitishie juu ya ubingwa wa Mtume Muhammad. Nataka niwathibitishie juu ya ujuzi wa hali ya juu wa Mtume Muhammad. Nataka niwathibitishie juu ya ufundi wa Mtume Muhammad. Nataka niwathibitishie juu ya usomi wa Mtume Muhammad, kiumbe msomi nambari moja katika viumbe wa Allah, ni mwalimu wa walimu, ni daktari wa madaktari, ni profesa wa maprofesa, anayajua yote ya dunia na ya akhera, na hakupatapo kuacha lolote katika kheri za dunia na akhera isipokuwa amekuwa mwenye kutufundisha na kutuelekeza. Sikiliza sasa, mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namna anavyoidadavua furaha ya dunia, namna anavyoichambua furaha ya dunia. Wallahi utadhani tunaishi naye katika karne hii na katika mwaka huu 1443 sambamba kabisa na 2022. Kabla ya kusema hadithi hii, msimamishe yoyote katika Waislamu na hata katika binadamu, muulize Allah akikufungulia maisha utakuwa una nini na nini, kisha uje ukompee na hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyopokea al-Imamu Ibn Hibban katika sahihi yake hadithi nambari 4032, ameipokea al-Imamu Musnad katika al-Imamu Ahmad, ameipokea al-Imamu Ahmad katika Musnad kwa nambari 1448, na hadithi hii ameisahihisha miongoni mwa wapokezi au miongoni mwa wanawachuoni wakubwa katika fani ya hadithi al-Allama al-Albani rahimahullah katika As-Sahiha ukurasa 282. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyotuelezea maisha bora ni yapi na furaha ya dunia ni yapi. Yapi ukijaliwa kuwa nayo wewe umekwisha pata furaha ya dunia. Katika hadithi ya Abu Sa'id, katika hadithi ya Sa'ad ibn Abi Waqqas, يقول النبي صلى الله عليه وسلم, sahaba Sa'ad ibn Abi Waqqas anatusimulia, anatuambia ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama amesema, arba'un min Mambo manne ni katika furaha ya dunia. Hakusema furaha yote ya dunia kupata mambo manne, hakusema hivyo. Kasema mambo manne ni katika furaha ya dunia. Ukijaliwa mambo manne, wewe ni miongoni mwa wale waliopewa furaha katika furaha za dunia. Anaanza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema arba'un, mambo manne, mina saada, ni katika saada ya dunia, ni katika furaha ya dunia. Jambo la kwanza kabisa Mtume wetu anasema almar'atu saliha, wa fi riwaya azawjatu saliha. Mosi, jambo la kwanza katika mambo manne ya furaha ya dunia ni kumpata mwanamke mwema, ni kumpata mke mwema. Jambo la pili, waljaru salih, kumpata jirani mwema. Jambo la tatu, walmaskanu alwasi', kupata nyumba kubwa yenye space, kupata nyumba yenye wasaa, kupata nyumba yenye eneo kubwa, ukaweka garden, ukaweka swimming pool, ukaweka sehemu ya kucheza kitenesi. Walmaskanu alwasi', jambo la tatu kupata nyumba yenye wasaa. Jambo la nne, walmarkabu alhani, kupata kipando kizuri. Kijana wa sasa ukifumania pesa, ghafla umeokota milioni 500, wallahi kama huna nyumba lazima ujenge nyumba. Wallahi kama ni bachelor lazima uoe haraka. Na wallahi naapa hautokubali kutembea kwa ngoko, lazima utakuwa una kipando. Huyu ni Mtume Muhammad, na mswalieni Mtume Muhammad kwa wingi. Mambo manne ni katika furaha ya dunia. Jambo la kwanza, kupata mke mwema. Jambo la pili, kupata jirani mwema. Jambo la tatu, kupata nyumba yenye wasaa. Jambo la tano, kupata kipando kizuri. Shekhe hakusema ili mradi kipando, almarkabu kipando, alhani kizuri. Shekhe huyu ni Mtume Muhammad, zaidi ya profesa, zaidi ya daktari, zaidi ya injinia, zaidi ya yoyote unayomjua katika ulimwengu huu. Kisha akageuza shilingi upande wa pili akasema, wa arba'un minashaqawa, na mambo manne ni katika tabu, shida na ubaya na ukosefu wa furaha ya dunia. Ukikosa haya manne, umekosa furaha ya dunia na unaishi kwa tabu na shida. Jambo la kwanza, almar'atu su, ukimpata mke mbaya wewe umekosa furaha ya dunia. Jambo la pili, aljaru su, ukimpata jirani, ukimpata mke muovu, narekebisha. Na mambo manne ni katika kukosa furaha ya dunia. Jambo la kwanza, almar'atu su, mwanamke mbaya, kumpata mwanamke mbaya, kumpata mwanamke muovu. Ikiwa mke wako ni mbaya na muovu, anachonga kweli kweli, tantalila kweli kweli, chiriku kweli kweli, hana heshima wala adabu kwako, baba, umekosa sehemu ya furaha ya dunia. Na mambo manne atakaye yakosa huyo amekosa furaha ya dunia. Jambo la kwanza, mambo manne atakayopewa amekosa furaha ya dunia: kumpata mwanamke muovu, waljaru su, kumpata jirani muovu, walmaskanu dayiq, na kupata nyumba kiduchu, nyumba ndogo.
Mzee wa 10 kwa 10, miguu minne inatosha. Mtume anasema umekosa furaha ya dunia. Weka nia kuanzia sasa, tafuta hekari nzima ujenge nyumba yako pahala pengine wewe na mkeo mnakimbizana pale mechi ya Simba na Yanga humo ndani. Mtume Muhammad anasema na atakayekosa mambo manne huyo amekosa furaha ya dunia. Atakayepewa mambo manne huyo kapewa, huyo kakoseshwa furaha ya dunia. Jambo la kwanza, ukipewa mke mbaya muovu umekosa furaha ya dunia. Jambo la pili, ukimpata jirani muovu umekosa furaha ya dunia. Jambo la tatu, ukipata nyumba isiyokuwa na nafasi umekosa furaha ya dunia. Jambo la nne, walmarkabu su, ukipata kipando kibaya umekosa furaha ya dunia. Kwa lugha sasa, ukipata gari kimeo, shekhe, huna furaha ya dunia. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, kwa ruhusa yenu sasa naomba nianze kudadavua hadithi hii kadri Allah subhanahu wa ta'ala atakavyonijalia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema arba'un min as-saada, mambo manne ni katika furaha ya dunia, akaanza na jambo la kwanza na mshirika wa maisha yako, akasema zawjatu saliha au almar'atu saliha, kumpata mke mwema. Mwema, hakusema mke bomba. Vijana wengi mnatafuta wanawake bomba. Sasa kama unamkimbilia mwanamke bomba, beautiful, ana figa za kibantu, juu kanyooka utadhani simu ya nani, juu kanyooka utadhani ni waya wa simu, chini kafumuka utadhani mlima wa Kilimanjaro. Ukiona umepata furaha kwa mtindo huu, kisha mke wako huyu si mwanamke mwema, umekosa furaha dunia. Kigezo cha wewe kuwa na furaha dunia ni kigezo cha wewe kuwa na mke mwema. Uzuri unafifia, uzuri utaondoka, uzuri utachuja. Mamisi wangapi baada ya kuolewa wakazaa wakafumuka, uzuri ukapotea. Hakuna uzuri unaodumu. Tabia njema zinadumu, akhlaqi njema zinadumu, maadili mema yanadumu. Mtume Muhammad anakwambia ukimpata mwanamke mwema, mwenye maadili mema, mwenye tabia njema, mwenye akhlaqi nzuri, mwenye adabu, mwenye heshima, wewe umepata sehemu ya furaha ya dunia. Na ikiwa mke wako ameyachanganya yote mawili, bomba kweli kweli, beautiful, mzuri kweli kweli, akienda kama anarudi, akirudi kama anaenda, haeleweki leweki namna alivyoumbwa vizuri na Allah, lakini wakati huo huo ni mwema, ni mcha Mungu, ana maadili mema, wewe ni zaidi ya mfalme katika ulimwengu huu. Walidhalik katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1467, hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ad-dunya mataa, e jama, dunia hii ni starehe tu, wa khairu mataiha, na starehe iliyo bora zaidi katika dunia hii si kwenda mziki, si kwenda night club, si kwenda wapi disco dancer, na starehe bora ya dunia hii almar'atu saliha, kumpata mwanamke mwema. Akiwa mwema, akawa mcha Mungu, akawa anajitambua, ana hofu juu ya Allah, anajua iko siku atakufa, hawezi kuchepuka, hawezi kukucheat. Dunia hii ni starehe, na starehe iliyo bora ni kupata mwanamke aliyemwema. Al-Imam Ibn Majah naye anapokea katika sahihi yake hadithi nambari 1855, Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ad-dunya mataa, dunia hii ni starehe. Walaysa min mata'i dunya shay'un afdala min almar'ati as-salihah. Dunia hii jama ni starehe tu, tena ya kupita, ya muda mfupi usiodumu. Na starehe bora anaye enjoy kweli kweli katika dunia hii, anayekula raha zake kuliko wote katika dunia hii, mwenye raha kweli kweli katika dunia hii, mwenye furaha kweli kweli katika dunia hii. Mtume anasema na hakuna kitu kilicho bora katika starehe ya dunia hii min almar'ati as-saliha, kuliko mtu kupewa mke mwema. Hadithi mbili tofauti za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama zinathibitisha umuhimu wa kuwa na mke, sifa kuu awe mwema. Ukimpata mwanamke mcha Mungu, mwenye dini, mwema, mzuri, ana sifa zote, sio dhambi, isipokuwa kigezo kikubwa ni dini. Na mwanamke mwenye dini lazima awe mwema. Na hivi punde nitawasomea hadithi iliyosema hivyo. Katika Suratu Nisa aya nambari 34, msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anavyowazungumzia wanawake wema. Sikilize Allah anavyozungumzia sifa ya wanawake wema katika sura ya 4 An-Nisa aya nambari 34. Allah anasema fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Na wanawake wema sifa zao ni zipi ya Rabb? Fasalihatu, na wanawake wema wepi hao ya Rabb? Qanitatun, ni watiifu kwa waume zao. Mke asiyemtii mume huyo sio mwanamke mwema. Fasalihatu, na wanawake wema, qanitatun, ni watiifu kwa waume zao, hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allahu, wanajisitiri, wanajihifadhi, wanajilinda hata katika usiri. Waume zao pindi wanapokuwa hawapo, wanajihifadhi, wanajisitiri, wanajilinda na hawachepuki. Wanawake wengi wa mjini hapa, isipokuwa wachache, ukishamwaga tu kwamba unaondoka na ameona dalili za safari na begi na kila kitu, atakuachia mabusu mengi sana, baby, Mungu akutangulie, utafanikiwa. Mnafiki mtupu. Ukishapanda kwenye gari kuna baby mwingine zaidi ya baby wa baby. Baby lishaondoka, lishaondoka tena, lijitu hilo lishaondoka. Njoo tu, baby, si usubiri apende ndege kwanza, wewe njoo tu, hawezi kurudi, anaweza kusahau kitu ya amna, wewe njoo tu, tule raha zetu bwana. Katika Suratu Nisai aya nambari 34 Allah anasema sifa za wanawake wema, fasalihatu, wanawake wema, qanitatun, kwanza ni watiifu kwa ume zao, hafidhatun lilghaibi, wanajisitiri hata katika usiri. Mume akiondoka, pindi mume anapokuwa hayupo, wanajisitiri pia, hawatoki nje ya ndoa, hawamcheat mume wao, hawachepuki. Kwa nini? Bima hafidha Allah, kwa sababu Allah ndiye aliyeamrisha ajihifadhi katika uwepo wa mume wake, na hata anapokuwa hawepo, hata anapokuwa hayupo. Ndugu zangu, sikiliza kisa hichi kitamu sana. Kisa hichi kitoke hapa Mtambani kiende kwa wanawake wote wa Tanzania na wanawake wote wa duniani. Kisa hiki Kimwendee kila mwanamke anayechepuka. Kisa hiki kimwendee kila mwanamke anayefanya cheating. Mwanawachuoni Ibnu Abdirrazzaq anapokea katika kitabu chake kinachoitwa Al-Musannaf juzuu ya 7 ukurasa 152. Zama za Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, semeni radhiyallahu anhu. Sayyiduna Umar kama mtawala, kama khalifa, kama amirul mu'minin, kama kiongozi bora aliyejaza uadilifu ulimwenguni, usiku alikuwa anapenda kutoka na durra yake, ana fimbo yake inaitwa durra, kiboko cha wanafiki hicho. Ametoka usiku, anapita pembezoni mwa nyumba za watu, asikilize watu watasemaje juu yake, anafaa au hafai. Usiku wa manane anapita karibia na nyumba miongoni mwa nyumba za watu wa Madina, anamsikia mama mmoja ambaye analalamika usiku wa manane, analalamika kwa mashairi. Mume wake amesafiri, ameenda katika vita vya jihad, ana miezi 4 takriban. Mama amekosa joto la mume, mama usingizi unamruka usiku, mama moja haikai, mbili haikai. Akaanza kusema tatawala hadha al-lailu waswadda jawanibuhu. Jama, usiku wa leo umekuwa mrefu na kiza chake kimekuwa kiza totoro. Wa araqani, baya zaidi, usiku huu umenikosesha usingizi, sipati usingizi. Idh la habiba ulaibuhu, kwa sababu usiku huu na urefu wake wote na kiza chake totoro, yule mpenzi niliyekuwa nikicheza naye mechi nzito kitandani hayupo. Mama anahisi mwili unataka ibada yake, anasema wa araqani idh la habiba ulaibuhu, usiku huu umenikosesha usingizi, usingizi sipati, usingizi umeniruka, nageuka kulia na kushoto, sipati usingizi, usiku ni mrefu, kiza ni totoro, nikiangalia kushoto kulia, mchezaji mwenzangu wa kitandani hayupo, mpenzi wangu, mume wangu. Kisha akasema fa wallahi laula Allahu la rabba ghayruhu lazu'zi'a min hadha as-sariri jawanibuhu, ninaapa ya kuwa lau asingelikuwa Allah, ninaapa kwa jina la Allah, hakuna mola kinyume chake, lau asingelikuwa Allah, kitanda hiki leo kingecheza kweli kweli pembe zake zote nne. Ningemwingiza kidume hapa, mechi anze rasmi, kitanda kingerukaruka. Nafsi natamani atafute kidume, kitanda kicheze. Fa wallahi laula Allahu la rabba ghayruhu, ninaapa kwa jina la Allah, lau asingelikuwa Allah ambaye hana mola kinyume chake, la zu'zi'a min hadha sariri jawanibuhu, namna nilivyoshikwa, namna nilivyozidiwa, namna nilivyokuwa nina hamu na mume wangu, lau kitanda hiki kingetikisika pembe zake zote nne, ningemuingiza kidume hapa. Sasa bibie kushikwa kote, sasa tumuingize? Just swali, kipi kinakukataza? Kipi alichokisema? Yapi aliyosema? Kipi kilichotokea? Yapi aliyojiri? Kiongozi wa Waislamu duniani Umar yuko dirishani, anasikia malalamiko na masikitiko ya mama wa Kiislamu. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kuabudiwa zaidi yake.
Laula Allahu, lau asingelikuwa Allah, la zuzia min hadha sariri jawanibuhu, kitanda hiki kingetikiswa kweli kweli pembe zake zote nne. Ningemtafuta shab moja katika mashababu nimalize ya kwangu yote yanayonizonga. Sasa bibie, unalalamika, unaonyesha wazi kabisa umemisi mume wako aliyekwenda kupigana jihad fi sabilillah. Umeshikwa na matamanio mamangu. Sasa wanawake wa sasa wanachepuka, anasema siwezi, siwezi hata siku moja kukaa hivi hivi. Akhera motoni ni milele kwa baadhi ya watu, kwa taarifa yako. Mama, kipi kinachokuzuia? Lakinna rabbi wal hayaa yakufuni, lakini Mola wangu mlezi na haya nilionayo, hivi viwili vinanizuia mimi leo kuingiza kidume humo ndani. Kitanda kikatikisika kweli kweli. Wa ukrimu ba'li an tutaa marakibuhu, lakini mimi ninamheshimu mno mume wangu, siko tayari tandiko la mume wangu kumpandisha mwanaume mwingine. Allah Allah, tatawala hadha al-lailu waswadda jawanibuhu, usiku huu umekuwa mrefu mno na pembe zake zote pametawala kiza totoro. Wa araqani, baya zaidi, usiku huu umenirusha usingizi. Kwa nini? Idh la khalila ulaibuhu, sina mpenzi niliyokuwa nikicheza naye mechi ya Simba na Yanga hapa kitandani. Fawallahi laula Allahu la rabba ghayruhu, wallahi ninaapa law asingelikuwa Allah, hapana mola zaidi yake, la zuzia min hadha sariri jawanibuhu, kitanda hiki leo kingetikiswa kweli kweli, pembe zake zote nne zingekuwa zinacheza na kuzunguka chumbani. Lakini rabbi walhayaa yakufuni, lakini Mola wangu mlezi na haya nilionayo, kujiheshimu niliko nako vinanizuia mimi kumwingiza mwanaume humu ndani. Wa ukrimu ba'li an tutaa marakibuhu, na ninamkirimu mume wangu, ninamthamini mume wangu, ninamheshimu mume wangu, siko tayari kitanda chake, tandiko lake kidume mwingine akanyage. Vidume wangapi leo wamekanyaga vitanda vyetu bila sisi kujua, na wakatugaragaza sisi bila kujua kwamba tunagaragazwa sasa hivi katika chumba chetu. Na ndio maana Mtume akasema mambo manne ni katika furaha ya dunia. Jambo la kwanza kabisa kupata mke mwema. Islamu, nikisema hapa leo kila kipengele nikichambue ni Jumanne hizi, lakini muniwe radhi, kipengele hichi ni muhimu sana. Moja ya matatizo makubwa tulionayo katika ndoa zetu ni mchepuko, ni cheating. Cheating pamoja na chatting zake zote hizo zinatusumbua sana wanaume wengi, na hata kina mama pia yanawakuta hayo upande wa ume zao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 4802 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1466, hadithi maarufu kwa Waislamu wote, anasema tunkahu almar'atu liarba'in, mwanamke huolewa kwa mambo manne. Ulamaul balagha wametofautiana juu ya jumla hii, ni jumla ya aina gani? Wako waliosema ni jumlatun inshaiyatun na wako waliosema ni jumlatun khabariyatun. Wako waliosema ni jumla inshaiya. Maana yake nini? Maana yake Mtume anatuambia tukitaka kuoa tutafute wanawake wenye sifa hizi nne. Wengine wakasema hapana, Jumla hizi au jumla hii ni jumla khabaria. Hapa anachotaka Mtume sio kutuambia wanaume msioe isipokuwa wanawake wenye sifa nne. Mtume hakukusudia hivyo. Mtume anakusudiaje? Anatupa just habari tu kwamba mara nyingi katika maisha ya dunia wanaume wanaoa wanawake kwa kuangalia vigezo hivi. Na hii ndiyo kauli yenye nguvu. Mtume hapa hakutuagiza lazima mke wako awe na sifa nne, haina maana hiyo, bali Mtume amekokoteza sifa moja katika sifa hizi na kuthibitisha jumla ni khabaria na sio inshaia. Mwishoni mwa hadithi Mtume mwenyewe kataja matatu kisha akakokoteza mojawapo. Wasomi watanielewa ninachokisema. Anasema tunkahu almar'atu li arba'in, mara nyingi wanaume huoa wanawake kwa sifa nne. Lijamaliha, kwa ajili ya uzuri wake. Pili, walimaliha, kwa ajili ya mali yake. Tatu, walihasabiha, kwa sababu ya ukoo wake. Nne, walidiniha, na kwa sababu ya dini yake. Nini maana yake? Maana yake wako wanaume shida yao moja tu kwa mwanamke, awe mzuri bomba. Na wako wanaume ambao shida yake ni moja tu, mwanamke mwenye mpunga, mwenye pesa. Na zama hizi tuko wengi, mteremko bana, shia hakuna mtu mzima atakulelewa mwenye hela zake, lakini mimi nikae tu nampa huduma tu, mengine nasimamia mwenyewe. Kwa Mtume anasema wanaume mara nyingi wanaoa wanawake ama kwa sababu ya uzuri au kwa sababu ya mali yake au kwa sababu ya ukoo wake. Hapa nikioa ukoo waheshimiwa na mimi automatically nyote imeshang'aa. Hapa nikioa kwa matajiri nimeshapanda, nyote imeshang'aa kwa lugha ya sasa. Kisha Mtume akasema walidiniha, na wako ambao pia wanaoa kwa sababu ya dini. Kisha akakokoteza dini na kuisisitiza, akasema fadhfar bidhati dini taribat yadaka, tafuta mwanamke mwenye dini, msake mwanamke mwenye dini, muoe mwanamke mwenye dini, utabarikiwa wewe na mikono yako itabarikiwa. Ukimpata mwanamke mzuri, mpunga nao, watu wa Dar es Salaam nikisema mpunga wananielewa ni pesa. Mbeya ukisema mpunga anakusudia mchele usiokobolewa. Narudia, ukimpata mwanamke mwenye uzuri, mwenye mpunga, mwenye ukoo wake mkubwa maarufu, mwenye heshima na mwenye dini yake, umeua baba, kwa lugha ya sasa. Nchi za jirani nikisema umeua nitaonekana nahimiza kuua watu, lakini lugha zetu tunajuana, watu wa Dar es Salaam, jiji la gharama. Umeua, sifa zote nne ukipata. Lakini ukimpata mwanamke mwenye mali mzuri, ukoo mkubwa mzuri, wenye heshima, dini sifuri, akhlaqi hakuna, maadili hamna, uchamungu hamna, baba hujaua bali umeuawa. Waislamu, kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema jambo la pili katika furaha ya dunia, aljaru salih, kupata jirani aliye mwema. Waarabu wanamsemo, wanasema isal anil jar qabla ad-dar, isal anil jari qabla ad-dar, kabla hujanunua nyumba, kabla hujanunua kiwanja, kwanza ulizia jirani yako ni nani pale. Usiulizie location ya nyumba yako, usiulizie location ya kiwanja unachotaka kununua. Kabla ya kununua nyumba wala kiwanja, anza kumuulizia jirani ni nani. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema jambo la pili katika furaha ya dunia, aljaru salih, kupata jirani mwema. Ukipata jirani mwema shekhe, pia utaishi Vizuri, salama salmin, bila stresi ndani ya nyumba yako, kwa sababu jirani ni sehemu ya furaha yako na ni sehemu ya maudhi yako pindi akiwa atasimamia mmojawapo. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 6014 na Sahihu Muslim hadithi nambari 2624, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma zala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Jibril kila kiniteremkia haachi kunihusia juu ya jirani, halla halla biljiran, mpaka nikahisi ya kuwa Jibril anataka jirani pia amfanye kuwa ni miongoni mwa watakaorithi mali yangu. Katika Bukhari vile vile hadithi nambari 6061 na katika Muslim vile vile hadithi nambari 46, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja amesema, wallahi la yu'min, wallahi hajaamini, wallahi la yu'min, wallahi hajaamini, wallahi la yu'min, wallahi hajaamini. Qila man ya Rasul Allah, akaambiwa ni nani huyo ambaye Mtume unatusisitiza na kutukokoteza kuwa hajaamini mara tatu? Akasema man la ya'manu jaruhu bawaiqahu, yule ambaye jirani yake hapati amani na salama kutokana na kero na maudhi yake. Ikiwa unawasha mziki kwa sauti kubwa, jirani anakerekwa. Kelele, shouting nyingi, kila dakika una shauti tu humu ndani, jirani anashindwa kupumzika. Maji yako machafu ya sabuni nyumbani kwa jirani, kila baya jirani. Mtume anasema wallahi bado hujawa muumini. Tujitahidi sote tuwe majirani walio wema. Katika Sahihu Muslim Mtume Muhammad anasema la yadkhulul janna man la ya'manu jaruhu bawaiqahu, hatoingia peponi yule ambaye jirani yake hatosalimika na maudhi yake. Waislamu, kwa ruhusa yenu ninaomba leo nichukue haya mawili tu. Mtume wetu anasema mambo manne ni katika furaha ya dunia. Jambo la kwanza, kupata mke mwema. Jambo la pili, kumpata jirani mwema. Jambo la tatu, kupata nyumba yenye wasaa shekhe, eneo kubwa shekhe. Miguu yako 5 kwa 5 shekhe, achana nayo kuanzia leo. Fikiria kuwa na heka yako, fikiria kuwa na eneo kubwa. Shekhe, sina pesa. Mtume anasema idha sa'altumullaha fas'aluhu alkathira, mkimwomba Allah muombeni vingi. Usione aibu wala sio haram kusema ya Rabbi nipe eneo lenye square mita 2000 angalau nusu eka. Kuthibitishia katika furaha ya dunia kuwa na mke mwema, jirani mwema, nyumba yenye wasaa, lakini na kipando kilichokuwa kizuri. Sio dhambi wasema ya Rabbi nishachoka kutembea kwa ngoko, nami nipe gari langu kama wenzangu. Sio dhambi. Mtume Muhammad anakuambia kuwa na kipando tena kizuri ni katika furaha ya maisha ya dunia. Ijumaa ijayo nitakuleteni ushahidi unaonyesha Mtume mwenyewe alikuwa na vipando, tena sio kimoja wala viwili, na nitakuleteni mpaka majina ya vipando vyake. Tuseme ni amin, tuseme insha Allah. Leo Muislamu ukionekana una gari tu shida, na kwenye ucha Mungu ushatolewa. Imam Suleimani, mimi simkubali tena. Mwanangu, mbona gari anatembelea? Kuna haja gani tena kwa shehe? Shehe, una fikra za mwaka 1947. Mtume alikuwa na vipando vingi, na mwenyewe kasema atakayepata kipando, hakusema punda, kasema kipando. Namna alikuwa fundi, anajua vipando vinabadilika. Anijalie niwe na kigai kama cha leo, tuseme amini, ili nije nikutoe katika mawazo potofu kwamba hupaswi kuishi katika maisha mazuri. Tunatakiwa tuishi maisha mazuri kwa kuhangaika na kwa vipato vyetu halali.
Tulichokatazwa tusidhulumu, tusichakachue, tusifanye khiana, tusifanye biashara iliyokuwa haramu. Wala Uislamu haukatazi kuwa na pesa, kuwa milionea, multi millionaire, kuwa mpaka zilionea, hamna shida, ili mradi kwamba una mali ya halali na unaitumia katika halali na unaitoa katika halali na umeichuma katika halali. Waislamu, katika furaha ya pili ya dunia, aljaru salih, kuwa na jirani mwema. Msikilize sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika Sahihu Targhibi wa Tarhib ukurasa 2560. Mama mmoja zama za Mtume Muhammad, na nataka kina mama wazingatie sana hadithi hasa zinazotaja akina mama. Abu Huraira anasema, qala rajulun li rasulillah, aliwahi kuja mtu mmoja kwa Bwana Mtume Muhammad na akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inna fulana, hakika ya mwanamke fulani, yudhkaru min kathrati salatiha wa sadaqatiha wa siyamiha ghaira annaha tu'dhi jiranaha bilisaniha. Mwanamke fulani ni mwingi kweli kweli wa kuswali, mwingi wa kuswali swala za faradhi, za sunna, qiyamul laili, masha Allah, lakini pia ni mwingi wa kutoa sadaka na ni mwingi wa kufunga funga za sunna zote. Lakini alikuwa ana weakness moja, ana tatizo moja, ghaira annaha tu'dhi jiranaha bilisaniha. Mwanamke huyu na uchamungu wake wote, kuswali kwake kwingi, kutoa kwake sadaka kwingi, kuamka kwake qiyamul laili kwingi, kufunga kwake kwingi, lakini alikuwa akiudhi sana majirani zake kwa ulimi wake. Ulimi wake ulikuwa mrefu kama tai ya suti. Mama kafa leo, Mtume anaambiwa fulani, mama alikufa leo alikuwa na swali sana, alikuwa anafunga sana, anatoa sana sadaka, nambari moja katika uchamungu. Kasoro yake ya Rasulullah, alikuwa akiudhi majirani zake kwa ulimi wake. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa bishara. Bishara ipi katoa? Kipi alichokisema Mtume Muhammad alipoambiwa maiti wa leo, mama fulani kafa leo, mwingi sana wa kuswali, mwingi sana wa kutoa sadaka, mwingi sana wa kufunga. Mama anatengeneza mikate kwa mikono yake mpaka mikono inapasuka, chakula mikate anapelekea maskini, fukara, mayatima na wajane. Lakini mama huyu kasoro yake kubwa ilikuwa ni moja, ulimi wake mrefu kama tai ya suti. Alikuwa akiudhi sana na kukera majirani zake. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Yapi aliyosema Mtume Muhammad? Mama huyu na uhodari wake na uchamungu wake na ibada zake, Mtume katoa taarifa, anakwenda wapi? Ila aljum'ati alqadimati insha Allah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina, jammilna bil afiyati was salama وحققنا بالتقوى والاستقامة وعذنا من موجبات الندامة. اللهم إننا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا وأنفسنا وأهلنا وأموالنا. استر عوراتنا وآمن روعاتنا، احفظنا جميعا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم ارفعنا دائما وأبدا ولا تضعنا، أكرمنا ولا تهنا، أعطنا يا رب ولا تحرمنا، زدنا يا رب ولا تنقصنا، آثرنا يا رحمن يا من علم القرآن ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.